Muigizaji Irene Uwoya anatarajia kuzindua filamu yake mpya inayokwenda kwa jina la Olema huko jijini Arusha siku ya Ijumaa mnamo Septemba 8 mwaka huu 2023. Utakumbuka mwezi mmoja uliopita kupitia mtandao wa YouTube Irene Uwoya aliachia kionjo cha filamu hii ambayo maudhui yake makubwa yamebebwa na utamaduni wa Muafrika, hasa kwa kiasi kikubwa akiwalenga kabila la Wamaasai ambao maskani yao ni huko jijini Arusha. Olema ni filamu ambayo imejikita hasa katika kukosoa baadhi ya mila potofu na desturi zile pamoja na tamaduni ambazo zinapotosha jamii kwa namna moja ama nyingine, hasa zaidi katika makabila ya Kiafrika, na kabila la Wamaasai limetumika as a case study kwa maana ya kwamba amewalenga zaidi au amewatumia zaidi Wamaasai na mila zao zile ambazo zinakinzana na mustakabali mzima wa maisha ya kila siku ya desturi na mwenendo mzima wa maendeleo ya teknolojia na sayansi hapo ulimwenguni. So ameweza kuwatumia Wamaasai kama kielelezo kimojawapo cha makabila yale ambayo yanapinga baadhi ya mienendo mizuri tu katika jamii na kuimplement zile culture zao ambazo kwa namna moja ama nyingine zinakuwa zina dominate watu, lakini pia zinakuwa zina violate baadhi ya human rights hapa na pale. Mfano mzuri unaweza ukaangalia kwenye kile kionjo ambacho amekiweka pale YouTube, inaonyesha jinsi gani ambavyo Wamasai pia huwa ni wabaguzi. Endapo tu labda mtoto anaweza akazaliwa katika familia ya Kimasai alafu akawa ni mlemavu, akawa na mapungufu ya kimaumbile, yani disabled people, ambapo akijitokeza katika kabila lile au katika familia mojawapo ya Kimasai basi huwa anatengwa, yani hastahili kuishi nao. Wanakuambia kwamba hii mtoto sio ya boma hii, umeona eh? Sasa Irene Uwoya kupitia talanta yake ya uigizaji, kupitia tu nguvu yake ya ushawishi ambayo ako nayo kwenye jamii hii ya Watanzania, lakini sio Tanzania, hapo tunazungumzia East Africa, Africa, hata duniani kote pia Irene Uwoya ni star, watu wanamfuatilia na kumtazama. So ameona isiwe case, ameandaa filamu hiyo hapo ambayo inaitwa Olema. So anaenda zaidi zaidi kujikita katika kuwaelimisha baadhi ya makabila ambao wanaamini katika zile mila potofu. Sasa Irene Uwoya siku ya Ijumaa hapo katika uzinduzi huo anatarajiwa pia kuambatana na baadhi ya marafiki zake wa muda mrefu sana, lakini pia hapa ni waigizaji. Hapa namzungumzia mtu kama vile Kajala Masanja ambaye tayari amekuwa verified kwamba ni miongoni mwa watu ambao watahudhuria tukio hilo, lakini pia yupo mrembo Jacqueline Wolper ni miongoni mwa watu ambao watahudhuria pale. Aunty Ezekiel pia, hao hapo tunawazungumzia, tunawaita depo moja, kwa maana ya kwamba hawa wote walianza tasnia hiyo ya uigizaji katika kipindi kile kile, yani katika era moja, katika kizazi kimoja. Kwa hiyo ni marafiki wa muda mrefu. By the way, hawa hapa wataungana kwenda kumsapoti rafiki yao, lakini pia watakuwepo mastaa wengine na watu mashuhuri tu mbalimbali, akiwemo Taita Real Jongo himself, Mr. Two Sugu, Joseph Osmond Mbilinyi, huyo hapo ni mbunge mstaafu wa pale Mbeya mjini kabisa pale, namzungumzia Sugu. Lakini atakuwepo Martin Kadinda ambaye pia ni mwanamitindo huyo hapa. Atakuwepo pia mtoto wa Kajala Masanja ambaye ni Paula Kajala, lakini pia atakuwepo mrembo ambaye ni mkali wa dancehall ambaye anawakilisha pia jiji la Arusha, anaitwa Dipa Rato, pia atahudhuria tukio hilo. Elizabeth Michael pia au maarufu kama Lulu pia ni miongoni mwa watu ambao watakuwepo pale kushuhudia uzinduzi wa filamu hiyo. Mastaa watakuwepo wengi, lakini hao ni baadhi ambao wamekuwa verified na wameconfirm kabisa kwamba watakuwa sehemu ya mchezo siku hiyo ya tarehe 8. E bana, hivi ndivyo ambavyo Irene Uwoya amejiandaa kuachia hiyo filamu kwa namna moja ama nyingine. Tukio hilo ndivyo alivyoweza kuliandaa na litafanyika pale jijini Arusha, na watu ambao watakwenda kumsupport ndio hao ambao nimekutajia hapo. Tutarajie kushuhudia makubwa zaidi siku hiyo ya tarehe 8 kutoka kwa mastaa wetu ambao wanatumia sanaa zao pia kuweza tu kuelimisha jamii, lakini pia kuacha burudani kwa watu mbalimbali ambao wanaofuatilia. Hizi ni updates za VOTNT ya VOT Media. Mimi ni Mausha Purasta. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram na Twitter kwa jina la VOT_media, pale Facebook ni VOT Media TZ, YouTube ni VOT Media. Subscribe, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, afu twende sawa kinyamwezi kabisa. Asante mingi pia ziende kwa Mama Sabrina Fashions ambao ni uuzaji wa bidhaa zote za kisasa na wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe, wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.